Kwa hiyo nataka kusema pamoja na maelezo yote ambayo nimeyapata, sijaridhishwa na hatua ya ujenzi wa stendi ya Mwenge, kwa sababu haiwezekani kama tulikubaliana kazi imalizike tarehe 11 Disemba 2020, haikumalizika na ikatolewa nyongeza kazi imalizike tarehe 2 Mei 2021. Leo ni tarehe ngapi? 20 Juni 2021. Nyie wenyewe ni mashahidi, ujenzi ni asilimia 46 tu. Kwa kweli sijaridhika. Kwa hiyo nimesikia maelezo ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Nimesikia pia maelezo ya mkandarasi au loko fundi, maana hii ni kwa kutumia force account kwamba manispaa itanunua vifaa vyote alafu mkandarasi fundi yeye atajenga. Nadhani nyinyi mmeziona zipo sarakasi kwenye huu mradi, zipo sintofahamu kubwa. Ili sasa niweze kujiridhisha, nasimamisha mkurugenzi ujenzi, naunda timu ya kuchunguza ujenzi wa miradi yote mitatu: stendi ya Mwenge, uwanja wa mpira pamoja na jengo la utawala la manispaa ya Kinondoni. Nataka kujiridhisha, nyie wenyewe wanahabari mmesikia kuna figisu figisu kwenye huu mradi. Haiwezekani tukawa tunatupiana mipira. Kwa hiyo katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Shemdoe, nataka Jumanne aniletee timu huru ya kuja kuchunguza mikataba yote. Tunaanza mwanzo, mikataba ilikuweje, matirio yanayotakiwa yalitakiwa kuwa kiasi gani, mangapi yametoka. Kwa hiyo mkurugenzi, hamna kazi itaendelea sasa hivi, nasimamisha kila kitu, sawa, isitoke shilingi yoyote mpaka nijiridhishe. Lakini jambo la pili mimi nimeliona, sijui, lakini nikimsikiliza mkurugenzi, kuna kitu kinaitwa dharau kwa mkurugenzi wako. Haiwezekani wewe injinia wa manispaa unaelekezwa na mkurugenzi wako kumletea taarifa au kusimamia ujenzi alafu utimizi majukumu yako. Kwa hiyo katibu mkuu pia namwelekeza. Anaitwa nani huyu bwana? Isaac Mpaki. Namsimamisha kazi kuanzia leo. Tuone utendaji wake. Kwa nini hakutoa ushauri ipasavyo kwa halmashauri katika kusimamia mradi huu?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.